السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى ممر الأيام والسنين. أما بعد، قد قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya Ijumaa ya leo ambayo yatatolewa kwa lugha ya Kiarabu ni kuhusu jamaa, kuhusu mshikamano katika ibada na mshikamano kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza tuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hii ndiyo mafungamano ambayo kwamba Uislamu. Uislamu umefungamana kwa kushikamana kuwa sote sisi ni kitu kimoja, si kwa ibada wala si kwa kufunga wala si kwa jambo lolote. Kila jambo la kheri tushirikiana pamoja, na katika ibada ndio kabisa tunatakiwa watu tuwe pamoja katika ibada kuliko kila mmoja ajiswalia peke yake peke yake tu tukaiwacha swala ambayo kwamba ya jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, tushikamane sisi na kamba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuambia Mwenyezi Mungu wala tafarraqu, akatoa amri haswa kuwa msifarikishiane ikawa kila mmoja kwa kivyake. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na mkumbuke neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu nyinyi. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa nyinyi mkifanyana uadui nyinyi kwa nyinyi kabla kama Uislamu kuja. Watu walikuwa katika hali ambayo kwamba wanafanyana uadui, wataka kumdhulumu huyu, wataka kumkhini huyu, wataka kumdhulumu. Lakini Uislamu ulipokuja umewatengeneza kwa watu wakawa ndugu. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akajalia akaziunganisha nyoyo zetu sisi. Fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kwa neema zake Mwenyezi Mungu, yani mkawa nyinyi kutokana na Uislamu, ukawa nyinyi mkawa katika hali nyinyi mkawa mna ndugu, mkawa ndugu, kwa sababu nyinyi mlikuwa wakuntum ala shafa hufrati minan nari, mlikuwa katika ukingo ambao wa moto. Fanqadhakum minha kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Watu walikuwa katika hali ambayo kwamba ya ukingo wa moto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuokoa sisi katika hali ambayo kwamba ya Uislamu. Kwa hivyo jamaa ni kitu muhimu sana.
Si katika swala mtu akajiamulia kuswali peke yake. Na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, inna ummati, hakika umati wangu mimi, la tajtamiu ala dhalala, hawakusanyiki wakawa ni pamoja katika upotevu. Yani watakapokuwa watu wako katika kuungana pamoja, wanakuwa katika kufanya jambo ambalo kwamba lenye kukubalika katika dini. Kwa hivyo Mtume akasema inna ummati, hakika ya umati wangu mimi, la tajtamiu ala dhalala, hawakusanyiki kabisa katika mkusanyiko wao katika jambo ambalo kwamba la upotevu. Fa idha raaitum ikhtilafan, akatutolea njia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuambia pindi utakapokuwa mmeona mathalan kuna ikhtilafu, kuna mkhalifiano wa watu, basi fa alaikum bisawadi al'azam, nyendeni katika lile kundi ambalo kama ni kubwa, watu waungane pamoja. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amaanisha kwa watu wasifarikishiane, ambao kama kawa kila mmoja atakuwa yuko mbalimbali katika mambo ya kheri. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena, aljamaatu rahma, kule kuungana watu wakawa wao wamekuwa ni wamoja katika jamaa, basi ni rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wateremshia rahma wale watu ambao kwamba wako pamoja. Wal farqatu adhab, na vile vile kuachana watu wakawa mbali mbali, wakafarikishiana watu kama wao ni mateso tu. Na watakapokuwa kila mmoja kwa kivyake, basi utaona wale watu kama wale watoka katika hali ambayo kwamba hawana raha kutokana na kufarikishana kwao. Kwa hivyo yadullahi ma'al jamaa, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hivyo, mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko katika wengi, yani nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko kwa wale ambao kwamba wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema tena, la takhtalifu, musikhalifiane. Ni amri hiyo yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni makosa sisi kukhalifiana. La takhtalifu, musakhalifiane, fa inna man kana qablakum, hakika kuna wale ambao walikuja kabla yenu nyinyi, ikhtalafu, walikuja wakakhalifiana, fahalaku, wakaangamia. Kule kusikisi tukawa tuko hali ambapo kama kukhalifiana, basi ni maangamivu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo, la takhtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu, walikuja kabla yenu nyinyi walikhalifiana hivyo, fahalaku, wakaangamia hao. Malengo ya kuzungumza haya ni kuzungumza kuhusu ibada hii ya swala ya jamaa, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana swala ya jamaa, akatuambia salatul jamaa. Angalia kauli ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuhusu swala ya jamaa. Salatul jamaa, swala ya jamaa, kwa watu wataswali pamoja kwa jamaa, afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa, mtu kwenda kuswali na jamaa katika kundi, swala ya jamaa, kuswali swala ya jamaa afdalu min salati al-fardhi, ni bora katika swala jamaa, imeshinda katika kuliko mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika fadhila ya swala jamaa, man salla al-isha, mwenye kuswali swala ya isha fi jamaati, kwa jamaa, swala ya isha hiyo mwenye kwenda kuswali kwa jamaa, fakaannama qama nisfu al-layli, anaandikiwa mtu kama yule kana kwamba yeye nusu ya usiku wote yuko katika hali ya kwamba ya ibada. Hii ni neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomjalia mja ambaye kwamba yeye mwenye kuja kuswali swala ya Isha kwa jamaa. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo hiyo, waman salla subha, akapata bahati mtu kama yule akajibidiisha kwenda kuswali asubuhi fi jamaa, kwa kuswali swala hiyo kwa jamaa, fakaannama salla al-laila kullahu, kana kwamba mtu kama yule ameswali usiku wote. Kwa hivyo vipande hivi viwili tu, Isha na asubuhi, Akiwa mtu kama yule katika hali ya kuswali msikitini kwa jamaa, basi anaandikiwa mtu kama yule kwa yeye ameswali usiku kucha, thawabu hizo ambazo kwamba wewe mwenyewe binafsi huwezi kuswali usiku kucha, wewe waswali tu huwezi, lakini waandikiwa thawabu kana kwamba kama wewe umeswali usiku mzima wote wewe katika hali ya kama ya ibada. Hii ni neema, lakini uhudhurie tu swala ya jamaa, uhudhurie swala ya jamaa usiku ya Isha na swala ya jamaa vile vile wakati wa subuhi, ambapo kama nyakati hizi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana, akasema laisa salatun athqala ala almunafiqina min salati alfajr wal isha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hapa, laisa salatun athqala ala almunafiqin, hakuna swala ambayo kwamba ni nzito kwa wanafiki, swala ambayo kwamba ni nzito sana kwa wale watu ambao kama mnafiki. Sasa mwenyewe kila mtu atajiamulia mwenyewe, mimi nimo ama simo. Angalia maneno haya ambayo kwamba maswahaba walikuwa wana hofu ya kuingia katika kuambiwa wao ni wanafiki au kuingia katika daraja ya wanafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wale watu ambao kwamba wao wanafiki watakuwa huko chini kabisa ya moto, wao ndio watakuwa ni kuni kwa watu wengine. Wakawa maswahaba wana hofu kwa kuingia daraja kama hiyo. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laisa salatun athqala ala almunafiqin, hakuna swala ambayo kwamba ni nzito kwa wale watu ambao kwamba ni wanafiki, min salati alfajri wal isha, kama kushinda swala ya asubuhi na swala ambayo kwamba ya isha. Swala hizi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, walau ya'lamuna ma fil atama was-subhi la atawhuma walau habwa. Swala hizi mbili za Isha na swala hii ya asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia walau ya'lamuna ma fil atama, hiyo kilima cha ma peke yake hicho tafsiri yake. Walau ya'lamuna ma fil atama, lao ungekuwa watu ambao kwamba wanatambua yaliyomo ndani yake katika swala hiyo ya Isha wasubhi na swala ya subuhi, la atauhuma walau habwa, wengeendea katika swala hizi mbili japokuwa kwa kutambaa. Kwa maanisha mtu akiwa mathalani Mungu amemjalia yeye hana miguu isipokuwa amempa mwili tu, kutokana yaliyomo ndani, ambapo kwamba lao kwa watu wajue yaliyomo katika swala hizi mbili, basi watu wengetembea kama nyoka kwa kwenda msikitini tu, akaonekana watu wanatambaa kama nyoka, kwa sababu yaliyomo ndani faida kubwa ambayo kwamba hatuyajui, yamefichwa mambo kama hayo na watu hawatambui, ndio maana watu wakapuuza. Lakini swala hizi mbili asubuhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika swala haswa hii ambayo kama asubuhi, mwenye kuswali swala ya asubuhi fa huwa fi dhimmati llahi, huyo atakuwa ameshaingia katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twahitaji haswa wakati wa sasa hivi kuna maradhi mengi, kuna matatizo mengi, ni uadui ni mwingi. Twahitaji sisi hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitutoshi hifadhi ambayo kama za kiulimwengu tu, twahitaji ambayo kama hifadhi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juu hayo yote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kuswali swala ya asubuhi fa huwa fi dhimmati llahi, huyo mtu kama huyo yuko katika dhima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashaingia katika hifadhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona maswahaba wale wenye kutambua salafu salih walikuwa wao hawataki kabisa kuiacha swala kama hii asubuhi, walikuwa wao hawataki kabisa kuondoka katika ibada kama hii, hawataki kabisa kuiacha, ikawa wao wako katika hali kama hiyo. Na Mtume mwenyewe akasema man salla lillahi 40 yawman, mwenye kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 40 yawman, siku 40 mfululizo, fi jamaa, akawa aswali kwa jamaa, yudrikuhu takbira ula, akawa yeye anaipata ile takbiri ya kwanza ile Allahu Akbar ya imamu, kutibat lahu baraatani, anaandikiwa mtu kama huyu viepushio vitu viwili viko mbali na mtu kama huyu. Baraatu minan nari, anaandikiwa kwanza yeye awe mbali mtu kama huyu na moto. Wa baraatu minan nifaqi, Na vile vile ataandikiwa mtu kama yule awe atakuwa mbali na sifa ambayo kwamba ya unafiki. Sasa hili peke yake mtu atajitambua mwenyewe, je, mimi ni katika kundi gani? Kila mmoja anajijua mwenyewe. Mimi ukiwa wewe wajijua kama swala ya Isha kwako ni nzito kuhudhuria katika ibada msikitini umo, na ukijiona mwenyewe katika swala ya asubuhi wewe ni mzito kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jijue nawe pia umo katika hii ambayo kwamba alivyozungumza Mtume, laisa salatun athqala ala almunafiqina min salati alfajr wal isha. Hakuna swala ambayo kwamba ilikuwa ni nzito, Mtume azungumza hivyo, ambayo kwamba swala nzito kwa wale wanafiki kama swala hii ya Isha na asubuhi. Na ndio akasema walau ya'lamuna ma fil atama was-subhi la atawhuma walau habwa, lao ungekuwa wajua umati wangu mimi katika yaliyomo katika swala hizi mbili, asubuhi na Isha, basi wangeziendea swala hizi mbili japokuwa kwa kutambaa, yani kwa maana huna miguu wewe. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa miguu yako miwili ambapo kwamba siku ya kiyama wewe utakwenda kuulizwa kutokana na neema kama hiyo. Wenzako wanatamani wapate miguu ya kutembelea kwenda kufanya mambo ya kheri, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema kama hiyo mirefu, lakini hutaki kuitumia katika kheri kama hiyo, watumia katika mambo ya shari. Mtu atayari ende kutoka hapa mpaka Mkwakwani, anaangalia mpira tu, lakini kuja kuhudhuria ibada kama hapa hapa na msikitini jirani, yeye hako tayari, aona ni mbali kweli kweli katika ibada kama hii, lakini uko tayari atembee moja kwa moja, sikie tu kuna mdundo, kuna ngoma pahali, yuko tayari atembee, lakini kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pale padogo tu pekee panamshinda hilo. Na ndio Mtume akasema basi mtu ambaye kwamba yeye atahudhuria msikitini kwa muda siku 40 akafululiza fi jamaati, basi mtu kama yule baraatu minan nari, anaandikiwa mtu kama yule mbali kabisa na moto, wa baraatu minan nifaqi, na atakuwa mbali ambapo kwamba na unafiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba watakuwa katika kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kiyama vitu vyote vitaondoka vivuli, watu watatamani kijivuli hapo kama kidogo tu kimsaidie. Jua litakuja mpaka katika maili moja mbili, huko liko tutatumia mabanka, lakini litakuja jua, litateremshwa, jua litakuja chini, litakuja mpaka mtu limebakia maili moja mbili, itakuwa katika hali ambapo kwamba watu watakuwa katika hali ambapo kwamba taharuki, jua litakuwa kali kupindukia, watu watahitaji kivuli. Kivuli kama hicho, jua likawa kubwa zaidi huko liko kinaunguza mpaka mimea, mimea inaunguzwa. Je, ikija jua mpaka likafika kiwango kama hicho maili moja au mbili, hakuna kitu chochote siku ile isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho ambacho kwamba kitawasaidia watu hao saba. Mmoja wao fadhakara minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ambapo kwamba katika hao watu saba, rajulun ni ule mtu ambaye kwamba yeye muallaqun qalbuhu bil masjid, moyo wake umefungamana na msikiti. Mtu ambaye kwamba yeye moyo wake umefungamana na msikiti, idha kharaja minhu hata yaudu ilayhi. Mtu amefungamana na msikiti yeye kuwa yeye saa zote yuko na Mtume anasema idha raaitumur rajula ya'tadu lil masajid fashhadu lahu bil iman. Mkimuona mtu, Mtume amezungumza hivyo sawa, idha raaitumur rajul, mkimuona mtu ya'tadu lil masajid, yeye mtu ana uzoefu wa kwenda msikitini, ajizoesha kwenda katika ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, fashhadu lahu bil iman, shuhudieni mtu kama yule imani ipo. Ndio maahlu salafi salih, watu wema walikuwa wao hawataki kabisa kuikosa kama ibada hii ya jamaa. Na ndio Mtume sallallahu mwenyewe Said bin Musayyab, huyu ni tabi'ina, huyu ambaye kama alioona masahaba, alikurubia kuwaona masahaba takriban zaidi ya 80 au zaidi au hapo kiwango kama hicho. Asema Said bin Musayyab, mwanachuoni mkubwa huyu ambaye kwamba alikuwa akifundisha katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Said bin Musayyab kwanza kumuoa, so ameoa binti yake Abu Huraira radhiallahu anhu.
Kwa hivyo Said bin Musayyab asema ma fatatni takbiratul ula mundu 50 sana, mimi sijaikosa takbiri ile ya kwanza kwa imamu kwa muda wa miaka 50. Mimi na wewe kwa siku moja tu tumekosa ngapi? Angalia watu hao ambao kwamba walikuwa watambua thamani ya kuswali swala ya jamaa, akawa amejiwekea hivyo, hataki hata ile takbira ya kwanza Allahu Akbar aikose, na yeye imamu hajapata rakaa pili. Walikuwa salafu salih, mtu akikosa jamaa tu anarudi nyumbani analia, na kwa watu wanatoka kama matanga vile, watu wanatoka kama watu wema, wenda mpapole. Watu walikuwa wakitoka majumbani wenda mpapole pole kwa msiba uliokupata. Mtu huyo amekosa jamaa tu, pengine rakaa moja tu, watu wanakwenda kumpa pole. Sisi hatupeani pole, watu wanapata pongezi. Kwa hivyo Said bin Musayyib huyu asema ma fatatni takbiratul ula, haija mimi sijaikosa kabisa, ikanikosa mimi takbira ile ya kwanza ile Allahu akbar kwa imamu mundu 50 sana. Na akasema tena huyu Said bin Musayyib ma adhana almuadhdhin, haja adhini muadhini mundu 30 sana, kwa muda wa miaka 30, illa wa ana fil masjid, isipokuwa mimi niko msikitini tu. Namna kwamba huyu bwana alivyokuwa, hawa ndio watu wema waliokuwa wametambua umuhimu wa swala ya jamaa. Mtu akwambia hajaadhini muadhini kwa muda wa miaka 30, hajaadhini isipokuwa amemkuta Said bin Musayyib kitambo yeye kwa msikitini amsubiri muadhini. Namna watu walivyotambua kama hayo. Na mwenyewe mtume wetu alayhi salatu wasallam, laqad hamamtu an amura bisalati fatuqama, natamani mimi, mtume anasema natamani mimi isimamishe swala, aisimamishe swala, thumma ukhalifu ila manazili alqaumi la yashhaduna as-salata fauharriqa alayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumza kwa ukali haswa kwa wale mtu ambao kwamba wao wanaswali nyumbani tu, katika sisi wanaume ambao kwamba tunaswali majumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hapa kwa njia ya ukali, akasema natamani mimi niamrishe mtu aswali ikukimiwe, kisha amrishe mtu aswali, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nitoke mimi niende katika majumbani mwao wale watu wanaume wanaswali swali majumbani mwao, nizichome nyumba zao, kisha angalia utaswali wapi? Baada ya kuchoma majumba utaswali wapi? Utakuja kule msikitini tu. Fa uharriqa ala qaumin buyutahum, Mtume sema nichome wale watu kwa majumba yao, la shahaduna aljuma, hasa wale watu ambao kama Ijumaa ambao kama hatakuja kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza hivyo. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mtu mzima mzee, kipofu, na alikuwa akiishi peke yake katika nyumba yake, hana hata mke, hana mtoto, hana mtu wa kumsaidia. Alikuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fil madina kathiratul hawami wasibai, hakika katika mji wa Madina kuna wanyama hawa walioko chini, miji joka joka, alhawami hao na mnge, ndio wote alhawami, wale hasharati, wale wanyama ambao kwamba wadogo dogo, wale wadudu wasibai, na kuna wanyama kama ambao kwamba wale ambao kama simba, chui, mbwa, wanyama sampuli kama hiyo. Na huyu bwana ni kipofu. Akamwambia Mtume, laisa liqaidun yaquduni ila almasjid, mimi sina mtu wa kunishika mkono kuniongoza tu kunipeleka msikitini. Amaanisha kuwa mwadhini aweza kaadhiniwa, msikiti haujui uko huku ama uko huku, akawa yeye aona kuwa aenda msikitini, kumbe aelekea porini kwa wanyama. Huyu ni mtu ni kipofu, atafuta njia. Fa arada an yurakhisa lahu an yusalli fi albayt, akawa analotaka yeye aruhusiwe aswali nyumbani kutokana na udhuru huyo. Tuangalieni jamani, huyu sahaba huyu ambaye kama kipofu huyu atafuta ruhusa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na udhuru kama huo. Yeye ni kipofu, ni mtu mzima, tena hana mtu wa kumshika mkono. Mwenyewe atema laisa liqaidun yaquduni ila almasjid, sina mimi ambapo kwamba wa kunishika mkono mimi kunipeleka msikitini. Fa arada an yurakhisa lahu an yusalli fi baiti, alichotaka yeye aruhusiwe tu aswali nyumbani, kwa sababu yeye tu mwenyewe asema kathiratul hawami wasibai, katika mji huu wa Madina kuna wanyama hapa wadudu, mimi siwezi kuwaona, nganyi mwaona, mimi kipofu na ni mtu mzima. Farakhasa lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu Awe yeye aswali nyumbani. Huyu amepata udhuru huo akaruhusiwa yeye aswali nyumbani kwa sababu yeye kwanza hana mtu wa kumuongoza, hana mtu wa kumwelekeza kule, na kuna wanyama. Leo alhamdulillah rabbil alamin, wanyama hao wako wapi ambao kwamba watakufanya wewe usije msikitini? Na vile vile alhamdulillah wewe una macho yako, huyu macho hana, aomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aruhusiwe aswali nyumbani kwa udhuru huo, sio awache kuswali kabisa. Farakhasa lahu, Mtume akamruhusu. Falamma walla, alipogeuka hivi enda zake, Jibril akamjia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muulize huyu, hal tasma'u nida, je wasikia mwadhini? Akamuita hata Abdullah bin Ummi Maktumi huyu, akamwambia hal tasma'u nida, je wewe wasikia mwadhini? Akasema ndio, mimi nasikia mwadhini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faajib, watakiwa uende msikitini. Huyu ni sahaba kipofu, haoni, mimi naona. Huyu ni kipofu hapo, kama mimi nina mtoto hapo, kama mimi nina tochi, mimi nina hivi, nina vitu kadha wa kadha vitanipeleka msikitini. Na kuna alhamdulillah majumba kadha kadha yanataa yatuonesha sisi hatuna udhuru wowote kutufanya sisi kuswali majumbani. Leo huyu mkipofu ameambiwa faajib, atakiwa yeye aje uitikie mwadhini, aje zake moja kwa moja msikitini. Basi bana kama huyo baada ya kupewa hivyo hakubishana bwana Mtume, mimi kipofu unioni imani wewe? Akamwambia Mtume sasa lazima atikie. Akawa huyu ni mmoja katika waadhini wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akiadhini Bilali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu akawa ni mmoja, ni mwadhini haswa. Sasa leo mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia macho yetu tunayo. Leo macho haya hatutaki kuyatumia, tutakwenda kuulizwa thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema hii ya macho, neema hii ya miguu, neema ya mikono, neema ya afya, kuwa hatukuitumia katika njia ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.